Kwa mamia kwa maelfu, mkewe kama unavyoona Regina, watoto wanamwangalia kwa mara ya mwisho kwenye uso wa dunia mpaka tutakapoonana tena baadaye.
151, 151 kwenye kitabu hiki ukurasa wa 14.
Dr. Reginald Abraham Mengi ameenda kulala, amepumzika na hatutomuona tena. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anashuhudia tukio hili ambalo sasa hivi linaendelea la kuushusha mwili wa marehemu Dr.
Ee moyo wangu.
Reginald Abraham Mengi kwenye nyumba yake ya milele. Benjamin Mzinga, unaweza kuzungumza chochote, karibu.
Naam, kwa kweli kama ambavyo umeweza kugusia ni safari ya mwisho ya Dr. Reginald Abraham Mengi na watoto wake wakishuhudia Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Frederick Sumaye naye akishuhudia. Kwa kweli ni simanzi, kwa maana tunatazama kwa mara ya mwisho mpendwa wetu akiingia katika makazi yake ya milele. Hakika tutaonana tena, kwa sababu wote njia yetu ni hiyo, kutokana na imani zetu, kwa namna kila mmoja ambavyo amekuwa akiamini, lakini njia yetu ni moja. Mtoto wake huyo naye pia akiweza kushuhudia kwa mara ya mwisho baba, kwa kila mtu atamuita kwa namna yake anavyomjua. Wengine atamuita babu, ndo safari yake ya mwisho. Wengine atamuita mwenyekiti, wengine atamuita mjomba, rafiki, kaka, kiongozi. Kwa kila mmoja kwa namna ambavyo ameweza kuguswa. Naam, asante.
Naam, tuendelee sasa kusikia kile ambacho kinaendelea katika ibada fupi.